Mpenzi mtazamaji, karibu sana ndani ya K2 TV. Siku ya leo niko naye si mwingine anatambulika sana kama MC Festo. Katika kipindi unamfahamu na unamkumbuka yuko wapi. Siku ya leo niko naye ndani ya studio. Karibu sana MC Festo.
Nashukuru baba.
Naam.
Ehe.
Kwanza kabisa watu wanaulizia MC Festo yuko wapi, anafanya wapi? Kwanza kabisa tuanze, majina yako kamili ni nani na ulizaliwa wapi ukalelewa wapi?
Mimi kwa majina naitwa Titus Kipruto. Those are my official names. Jina la kazi la ofisi ni MC Festo. Yes.
Hii MC Festo ilitokana aje na ikilinganishwa kwamba wewe ni Titus?
Ukikuja kwamba mimi ni Titus, eh? There's a strong thing why nikaitwa Festus. My initial name kwa clinical guard is Festus. Kwa certificate ni Festus. Yes.
Alafu hii Titus?
Kwa clinical ni Festus. Kwa birth certificate ni Titus.
Oh.
Yes.
Huyu Titus ulizaliwa wapi ukalelewa wapi?
Mimi ni mtu mkaaji wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Yep.
Mkaji wa kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Elgeyo Marakwet, Keiyo North. Yeah.
Hapo ndio ulizaliwa na ukalelewa kule.
Yeah, nikalelewa.
Masomo yako ulianzia wapi, labda kidato cha darasa ya kwanza mpaka darasa la nane na baadaye?
Nilisoma shule ya Kibego Primary School, it's a public school. Nikatoka hapo nikaenda shule Kitale, kama unajua Kitale, KD Boys. Nikatoka huko maneno ikabadilika kidogo, nikakuja nikaenda St Thomas Kabulwa. Nikamaliza hapo na nikaingia chuo kikuu cha Kenyatta University.
Kenyatta University. Tuweze kurejelea hapo KD wakati ulikuwa tumekuwa tukijua kwamba shule ya Kitale inajulikana sana na masuala ya mpira. Kidogo ulikuwa unacheza?
Mimi sikuwa nacheza unless mchezo wa paka na panya, ile ukora kidogo kidogo, lakini sikucheza mpira mimi.
Hukucheza.
Yep.
Baadaye ukaelekea kule Kenyatta.
Baadaye nikatoka huko nikaenda nikakuja St Thomas Kabulwo na nikaenda Kenyatta University.
Mambo ya content creation ilianzia wapi, Festo? Tumekuona sana tumekuona kwamba wewe ni content creator na mbali na wewe ni MC. Kwanza kabisa hii content creation ilianzia wapi?
I think content creation inakujanga ile time mtu umejitambua. Like for me nilianza content creation, if ningekuwa nimefanya kwa mara mingi, ningekuwa mbali. Nilianza kama mchezo. Nilianza nikiwa primary, I was that cheeky guy. Nikaingia secondary, nikaanza kufanya maneno ya MC. Niki drama sikuwa nakosa. Nikaingia bado nikaingia chuo kikuu nikafanya tena MC na vitu zingine.
Hapo hivyo basi unasema kwamba ukiwa chuo kikuu cha Kenyatta hapo ndio ulianza ku
Yeah. If you know this guy anaitwa kina Mimflix.
Mimflix namjua sana ndani ya mtandao wa TikTok.
Ukija Yep. Oh, Mimflix. Mimflix my guy, tulianza na our content Kenyatta University. Tukafanya shughuli 1 2 before our wakafoka sana. So mimi kwangu nilikuwa nafanya kama tu ni kufurahisha watu. Sikuwa nimepata ile fahamu ya kumbe inaweza lipa.
Lakini nimekuona pia, nilikuona siku moja ukiwa na Mulamwah. Kidogo ulijiona wapi na Mulamwah na mkaanza kufanya ile content creation pamoja?
Unaona kama hawa ni watu tulipatana. Unaona ile time unapatana na msee kama bado haja hit kwa industry. So bado ni rahisi kupata mtu. Bado ni rahisi kuaccess mtu. Lakini ile time mtu anaona kama ashafika mahali ndio unaanza kuona imekuwa ngumu kupata. Lakini sisemi kwa sasa ni ngumu kupata. It's only that unaona class ya msee imechange. Unaona? Na hiyo kufanya content creation I think inakupeleka mbali. Yes, you getting new friends, you getting new people. Like hata heshima inakuja.
Na kwanza kabisa niweze kurejelea pia ni nani alikuinspire mpaka ukasema kwamba unataka kuingia katika ile ama sekta hii ya content creation?
Kwanza kwangu sikuwa nimefocus sana na maneno ya content creation. My main focus was not about content creation. Nilikuwa na intention moja. Intention yangu ilikuwa kufanya radio. Mimi sikufanya journalism, but one good thing I loved, nilikuwa napenda radio. Na si ati sababu tu ya kupenda tu bure. There is this guy anaitwa Kaptula.
Kaptula, DJ Kaptula.
Kaptula is my great mentor. Yani ule kijana alikuwa anafanya kazi ingine safi. In fact for me when I was in campus, nikikuwa hostel ya Nyayo, nilikuwa nafunguanga radio nisikie tu kasi as long as ni time ya Kaptula.
Kaptula.
Yep. Nilikuwa napenda sana hiyo sauti, venye hii jamaa anachangamsha. So mimi nilikuwa nataka nikuwe hivyo.
Lakini pia tumekuona kwamba ulikuja kufanya redio baada ya nadhani kwamba ulikuwa umemaliza chuo kikuu cha Kenyatta ukakuja kufanya redio moja kule Kerio Radio. Ilianzaje mpaka ukafika kule na ulifanya aje na wewe kwamba hukufanya kama taaluma ya utangazaji?
Okay, ni juu natoka Elgeyo Marakwet, na kwa hiyo wakati nilikuwa nakaa Iten.
So nikapata radio inafunguliwa and most of my time I was going there. Nilikuwa naenda kukaa na mwenye radio wakiwa wanafanya, wakiwa wanatengeneza nini, the whole process.
Wakiwa mikutano.
Yes, and for personally nikaomba kazi, nikamwambia mimi nasikia kabisa naweza fanya radio. Now this guy hakuwa na trust na mimi kwanza, juu hata mimi sikuwa najua anything ya radio. So akaniambia wacha tukifungua tutaona.
Tutaona.
So it happened that walifungua the first week, the first month, bado mi naomba kazi, kazi ishaanza, but mimi sijakubaliwa. Kodli ikakuwa ni Mungu tu. Kuna time mwenye alifaa kukua kwa program hakukuwa hiyo siku
Akakosa.
and I was to be fixed, na hivyo ndio nikafanya radio.
Ipo ndio ulipata kazi.
Sasa venye nilipata opportunity nikasema leo lazima huyu jamaa atajua mimi najua kufanya hii kazi. So nilikuwa nakaa nikaambia tu boys wenyewe walikuwa hapo wanieleze hizo systems za radio zinakaaje, kila kitu. Yes. Juu kwa computer nilikuwa sawa, sikuwa na shida kwa maneno ya computer. The only thing ile part ya radio, hizo system sawa.
Ya radio.
Ndio sikuwa nimekuwa nikijua sana. But mwenye alikuwa radio alikuwa anaitwa Kazim, akanisaidia, akanifunza hii na hii na hii.
Inafanywa hivi.
Ya, nikaambia Mungu asante sababu pia mimi nilikuwa first learner kidogo, nikashikanisha na ikanisaidia.
Mbali na kuwa content creator Festo, ni nini ingine wewe mwenyewe unafanya katika ile, ama tuseme kwamba to earn a living?
Mimi to earn a living, my main job ni ku-MC.
MC.
That is my office. Mimi nikiona watu wamependana naambianga Mungu asante.
Watu wakipendana ni furaha yako.
Yaani furaha yangu sana. Na msipendane mwanze mfanye courtship ya mamiaka. Mimi nikiona mshaanza kupendana, mimi naanza kuincite.
Waoane.
Tutengeneze WhatsApp group tuanze tuchange engagement. Kwa hapo ndani mnaanza kunilipa yangu deposit. Yes.
Hivyo hapo unafanya ile UMC.
Yeah, ile ku-MC sasa ndio main office yangu.
Ilianza lini? Labda nilianza vipi?
Ku-MC venye nilianza nikiwa primary kwanza. Hizo maneno tulikuanga na program kila Friday in the morning, tulikuwa na program ya primary school. So after assembly mlikuwa mnaenda program ya kuomba, like kuimba, kufanya nini. So I used to MC. Nikaingia high school nikafanya MC mpaka time ya Parents Day. Now when I was in form 3, nikajiambia nitafanya sherehe. Nikasneak kwa shule. Yeah, my first suspension ilikuwa ya ku-MC.
Kutoka ukiwa Kitale ama ukiwa
No, nikiwa St. Thomas Kabuli. So nika sneak out of school. Lucky enough, sherehe naenda tukapatana na principal. So ananiuliza umetoka aje shule, nikamwambia nilikuwa job. So ilibidi nimekuja job.
Kila mtu ako kazi yake.
Kila mtu ako kazi yake, kila mtu ako kwa ofisi. Nikamaliza sherehe, sherehe ilikuwa smart. Sikupewa suspension. Niliambiwa enda kuja na mzazi, na wakaambia mzazi, this guy got a talent. Now you need to post him kwa hivi na hivi na hivi. Na wakaambia mzazi rudi. So mimi nilipatiwa suspension yenye ni peaceful one. Yenye sikupigwa, yani walimu pia walisikia smart. Na hivyo sasa nikawacha nikafanya MC tu kwa shule, nikamaliza form 4 ndio nikafocus.
Now Festo, how was the experience hiyo UMC ya kwanza? Kumbuka kwamba si rahisi kila mtu ku MC. Tumeona kwamba tukipewa mic sisi wote kuna wengine wanatetemeka. How was your first experience kuwa MC?
My first experience, yangu ya kwanza, nimekuambia mentor yangu ni Kaptula. Kuna sherehe Kaptula alikuja. And nilikuwa nimechukua simu, nikarecord kila kitu yenye Kaptula anafanya.
Kila kitu.
Nikachukua, na time nilikuwa holiday nikasema I must do what Kaptula is doing. Now the only sherehe yenye ilikuwa yenye tulikuwa holiday ni ile tuko shule. So mwenye nilimwambia nataka nikuwe MC anajua niko shule, lakini nilimwambia mimi niko day school na mimi sikuwa day school.
Anajua kwamba uko shule.
Nikamwambia niko day school. Sasa ni Saturday na mimi sitakuwa shule, nitakuja kusaidiana na MC. So nilikuwa nimeona kila kitu yenye Kaptula anafanya, na nikaenda kusema hata ile maneno ya Kaptula alikuwa anasema, hizo ndio nilienda kutumia.
Ukatumia.
Nilienda kutumia hizo kwa hiyo sherehe. So nilicopy paste kila kitu ya Kaptula nikachukua kwa uwanja.
Unadhani kwamba watu walifurahia, watu walikuwa aje? Kwa sababu ile ya kwanza tumekuwa tukiona ma MC hawajakuwa, unaita MC mwingine afanye kazi jinsi inastahili. Kwako binafsi unadhani kwamba watu, ile feedback ya watu ilikuwa aje?
Kwanza naona kwangu mi naona kwanza kulikuwa na challenge. Kulikuwa na challenge because you are doing unafanya sherehe fulani, na unapata kuna ule MC wa nyumbani.
Mwenye anajulikana.
So unajua kuna wale MCs wa nyumbani wenye wanajulikana kwa kila mkutano lazima wakuwe.
Ceremonial MCs.
So challenge yenye mimi nilipata, MC anakuja kuniambia sasa sio ati ni MC wa hiyo sherehe, ni ule msee tu wa kawaida.
Ako amekuja pia kama mwalikwa.
Unakuja kusikia we kujosha voice choki mkutano. So that is the challenge, eh? Nikaanza kupata wanasema, "Oh, usifanye hii sherehe kama ni ya watoto. Ujue ni ya watu wakubwa." So nilianza kupata challenges mingi. Now I was almost losing hope kwa MC. But my mama akaniambia, "Ah, you can do it." After nimekuja suspension ya shule, nikaambiwa, "You can do it." And I saw, oh, kumbe kila kitu iko na challenge.
Inawezekana.
Sasa nikaanza nikafocus, nikaanza kulearn. Okay, fenye mimi nilianza kufocus na ku MC, nilianza kuona videos kwa YouTube ya other MCs.
Jinsi vile wanafanya.
So I used to vile mtu anatoa content, nachukua content ya huyu, ya huyu na huyu, na mimi naenda kukutanisha, inakuwa sherehe ya mtu mmoja.
Unakutanisha.
So that is what hiyo ndio nilianza kugain kufanya kazi.
Tuachane nayo Festo, tuweze kurejelea ile Kenyatta University. Ulikuwa huko, ulichukua kosi gani labda, na kwa sasa labda unatumikia ile ama umefanya kazi ya kosi yako?
Kwanza ukiongelea university, mi naambianga msee shule haishi. Shule haishi. Number two, ukimaliza usiai kuja na hiyo papers hapa nyumbani.
True.
Usiai kuja na papers ya shule ati unakuja kufocus na hiyo biashara. Wewe kuja hapa, ukifika ground kwanza assume wewe hauna hata paper.
Unafanana na wale wanakijiji ambao uliwaacha.
Sasa unakuja unakaa kama watu. Yeah. So ukikuja na papers yako, my friend, depression. Wanasemanga usitafute pesa na akili ya shule. Yeah.
Naam, MC Festo, tumekuwa tukiona kwamba kuna wale ma MCs wengine ambao wamekuwa wakifanya UMC lakini hawajaweza kujulikana. Nimekuwa kuona kwamba wewe mwenyewe ndani ya mtandao unajulikana sana. Ulijulikana aje na ile fame uliweza kupata wapi?
Kwanza sahizi ukitaka ku grow kwa kila mahali, like I can say almost 70% ya ile masherehe mi naitwa ni ile ya watu wa social media. Ni wale watu wanakuongelesha au amujuani, mpaka hata client akikujanga na kuuliza unafanya na ngapi au sijui nini, ujui huyo mtu, but yeye anakuambia inafaa ukuje Moi's Bridge ama inafaa ukuje kama Turbo, inafaa ukuje mahali fulani. You don't know the place, but ni social media. Yes. So place yenye mimi nilianza kutrend ni ile time kuna game ilikuwa inachezwa last year, na nikasema Man City ikipigwa, ilikuwa na Inter Milan, si ilikuwa Champions League, eh?
Ilikuwa Champions League.
So nikasema Man City ikipigwa, Inter Milan ikishinda, ikishindwa, nitatembea mpaka Kabarnet.
Utakuwa unatembea. Baringo.
Yes. So Man City ikashinda game, ndio wakaenda finali na nikatembea
Ulitembea kutoka Iten mpaka mpaka Kabarnet.
mpaka Kabarnet, mpaka KPT. That is the time watu walianza kunifollow. At that time nilikuwa na less than 10,000 followers.
Lakini tumekuona kwamba ile page yako imegrow sana. Nilikuacha ukiwa 15,000, lakini kwa sasa nilikuwa najaribu kuangalia siku ya leo asubuhi nikashuhudia kwamba ulikuwa na over 94,000. Ni wapi, ni nini ambayo unawapea wale ambao tunasema kwamba wale audience wako ambao wamependa sana?
Unajua kutrend kwa social media, kuwa famous, eh? Unaweza kuwa famous leo alafu kesho usikuwe famous.
True.
So like for example, mi wanaambianga msee, anything in life you take it positively. You don't know how it happens. So ile time mimi watu walianza kunifollow, huyu Festo mwenye anatembea ni nani? That is the time nilianza kugrow social media yangu. Nikaanza kugrow social media, nikagrow my TikTok account, niligrow kila social media platform yangu. Nikajipata like hata mimi nilikuwa nastuka. In fact, people were asking me, "Wewe unalipia hizi social media inaenda aje?"
Inaenda aje?
Mimi sijailipa pesa. Honestly sijawahi invest kwa kusema I'm paying Facebook ndio waniongezee followers. Sijawahi.
Hiyo tu watu walikupenda.
Yeah, watu tu walinipenda, alafu unakuwa consistent kwa kupost. Unaanza kuwa creative. Like after hiyo iliisha ya anything inakuja, anytime kitu inakuja ina trend, inakuja na ipotee. So nilianzia hiyo ya kutembea, ikakuja na ikapotea. So nikaona, what next?
Utafute kitu kingine.
Sasa watu wameboeka, hawataki tena kujua tena ulitembea, hiyo story watu hawataki kujua.
Ulitembea ukafika.
Kuna kitu ikakuja ikatrend yenye I think hata uliona Sex Federation ya Sweden.
Ukasema kwamba unataka kwenda kuwa participant.
Ya, nikasema nataka niende ni participate kwa Sweden. Sasa watu wakaanza kunifollow sasa. Hata I was not even doing it because ati nataka kutafuta kitu fulani, fame ama nini. No, I was just joking out of the same thing yenye ilikuwa na trend at that time. That is the content ilinipea almost, Wakenya wanapenda tabia mbaya. Hii wananchi nikapata followers sasa kama wengi.
Nikatoka followers, I think that time nilikuwa 18,000. Nilikaa siku 3 niko almost 35,000.
Na ikagrow mpaka wale iko 90 something.
Yes, mpaka iko 90 something.
Na Festo, tumekuwa tukiona kwamba ndani ya mtandao, kumbuka kwamba kila mtu tunasema kwamba social media is a free world, kila mtu ako na opinion yake.
Yes.
Tumeona kwamba kila mtu si kila wote ambao wanafurahia ile content. Umekuwa ukihandle aje ile feedback, negative na positive feedback ya social media?
Kwanza before uingie social media, ile mimi na advising msee. Ukiingia social media huko sio nyumbani. Na utapata social media ni kama club.
Kila mtu ako.
Utapata mtu mwenye alikuwa anakuja kuita mtu. Utapata kuna mzee alikuwa anakuja kulewa, utapata mwenye hana pesa anakuja hapo kutukana tu watu. So ukifika social media, number one, kama uko na diabetes hata usiingie social media. So mimi msee akinitusi, like mi wanaonanga kama juzi nilikuwa nimepata restriction kidogo Facebook juu ya vitu nilikuwa nimepost. So nika content nika not content, ile likes ikaenda chini. So watu wananiuliza content iliisha. Watu wanaanza kukutusi, oh, hauna content sijui nini. Na mwenye anakuambia ni mtu mimi simjui. Msee ako Garissa ama ako Turkana. Ama ni msee hata ako mahali fulani anafanya shughuli yake, na mimi ati nianze nijibishane na msee mwenye simjui. Mimi nasomanga comments za watu na natulia.
Unasoma zote?
Mimi nasoma zote. Mimi nikiwa kwangu naingia nasoma zote. Naona mtu ananitusi, sasa unanitusi na mimi sikujui. Mimi I don't care.
Wewe tu unanyamaza.
Mimi natulia. Mimi si hakuna siku nitaiamka tu leo na ni respond kwa fans wangu. Hakuna. Juu sasa mimi nita respond kwa msee mwenye simjui. Huyo mtu simjui, sijai muona.
Na pia yeye mwenyewe hakujua hata unatoka wapi.
Yeye ananijua. Yeye ananijua. Unajua sasa umekuwa public figure. Kila msee anakujua. Lakini sasa wewe huwajui kila mtu. Kwa hao 94,000 I think hata ifiki 500 wenye nawajua in person. Yes.
Na Festo, ile ni changamoto gani umeweza kupitia ndani ya UMC pamoja na ndani ya content creation? Generally, tangia uanze hadi wa sasa.
Kwanza, hey, social media bro, watu wakishakujua like unatembeanga tao, watu wanafikiria uko na pesa.
True.
Changamoto ya kwanza, unaenda mahali, ushaingia kwa hoteli, umeitisha food yako.
Kuna mtu anasema MC Festo atakuwa analipia yangu.
Wachana hata kusema mtu ashakula na anakuachia receipt na una do. Sasa hiyo wewe uko na budget yako ya 250. Na kuna watu wamekula hapo, unapata watu wamekula 1300. Na wewe ulikuwa una budget 1000, ulikuwa na budget 200 shillings. Na unaanza kulipa deni ya watu. So that is why mimi nilikuja kurealize kitu moja. If you see those celebrities, unapata msee anaenda mahali fulani na anapotea, si ati amewaepa. Ni ile mnaanza kumpatia majukumu, anaanza kukaa msasieni. Of which unaona unaanza kupatia msee pressure. Kitu kingine inamalizanga watu, ile mimi naonanga ni challenge. Ukishajulikana kidogo, people think that you got a lot of money. Watu wanaanza kufikiria uko na pesa.
Kila mtu anakupigia simu leo niko na shida nitumie hivi.
Yes. Mtu anakutext hapo anakuambia Festo nitumie 200. Unapatana na watu kwa town. Nishaenda kwa mat napatana na watu, mtu anakuambia Festo unilipie transport.
Wewe uko na shida yako, anakuongezea shida yake.
Anakuongeza shida. So unapatanga unaanza like kuna class watu wanakuchukua na huko hapo. Watu wanafikiria ushafika kwa life na bado wewe ni mtu unajikokota. That is the biggest challenge.
Naam. Festo, kuna wale content creators pamoja na MC ambao bado ni wachanga wako. Unaweza waeleza aje? Unaweza waambia aje wale ndani ya K2TV, unaweza waeleza aje? Maana yake tumekuwa tukiona kwamba umesema kwamba safari hii si rahisi. Unaweza waambia aje wale wadogo wako?
Kwanza kitu ya kwanza, if you want to make it, number one, understand yourself. The moment unajielewa, that is the beginning of success. Ukishaanza kujielewa mwenyewe, unaanza kusucceed. Number one, you don't know your fans. They are your fans, lakini huwajui in person. Achana na hawa. Usianze kufikiria ati oh, huyo ameniambia hivi. Haiwezi kuaffect. Hakuna mzee anaweza kuja leo kukupiga. Wewe tulia, wewe chill. Ya pili, consistency. Ukishaanza kuwa consistent, that is the beginning ya kusucceed. Ukikuwa tu consistent, hata ukionanga hata wase wanachezanga ball, unaonanga kama msee kama Messi, Messi ako na talent ama Ronaldo, lakini anafanya mazoezi.
Lakini bado naye mazoezi.
So if you be consistent, that is even to succeed. Ya mwisho kabisa, bad company. Now if you want to, usianze kujiweka class ya msee. Unaona, usianze kucheka class ya msee. Kuna ile pia kuchunga jina yako. Unaona? Like for me, hata mimi napika sherehe, lakini huwezi nipata mostly, hata nikikuuliza hakuna hata siku mai nipata tukipiga na wewe sherehe. Because ni kuna ile picture una send ya brand yako. So the best thing ni kuchunga your brand. Yes. Alafu number 2, usikuwe greedy ya pesa, especially MCs. Mimi nilianza MC bure. Nakuja sherehe yako, you don't pay me.
Bure kabisa ulipwe.
Yes, mimi nimekuja kujipamba. Mpaka mimi nikaanza kuona kumbe hii ni source of finance. Nikaanza sasa kufocus na pesa. So kama bado uko upcoming, usianze kufocus na pesa, usianze kupatia mtu red card. Unaona msee kama mimi, mentor mwenye najuanga kabisa ni msee anajituma, ni DJ Nosh. That guy hataki kupatia red card ya mita 1 na ana deserve. Ana deserve because ile prana amejituma, ana deserve kukua hapa.
Ametoka mbali na
Yani unaona if you follow history ya DJ Nosh, huwezi amini ni Nosh mwenye unamuonanga saizi. Huwezi amini ni yeye because of one thing, Nosh alijielewa na Nosh akakuwa consistent.
Niweze kurudia ile part ambayo umesema kwamba consistency. Kuna historia nilikuwa nafuatilia kidogo, ukasema kwamba ulipost wewe mwenyewe uliweza kupost ndani ya mtandao zaidi ya 250 times ndio ukaweza kwenda viral. Ni kweli?
Mimi at first nilikuwa na, if you want to trend kwa social media, ukitaka kutrend kwa social media iko na time yake. Iko na time yake. Like huwezi, you can have unaweza kuwa na content wewe umefurahia, lakini audience wasipai hiyo kitu.
What?
Unaona? Unaweza post kitu alafu watu wasipambike, lakini wewe mwenyewe unasikia hii kitu inaweza.
Unabambika, unasema kwamba kidogo.
Mpaka ukipost unaona haina views. So kuna ile kitu watu watapenda and that is the beginning ya wewe kusucceed. So unakuwa tu consistent, unaanza kufanya, do your things on your own lane. Unafanya vitu yako, watu waseme ni mbaya, wewe fanya. Kuna siku itajiita.
Halafu pia tukimalizia Festoo, kuna ile tumekuwa tukiona kwamba makampuni na kutafuta kwa sasa ndani ya mtandao wanasema kwamba wanataka ukuwe brand ambassador. Tumekuwa tukiona kwamba kampuni mingi ambayo ya kuegeza pamoja na ile ya binafsi inakutafuta. Ilianzaje mpaka ukaweza wanakutafuta kwa sasa?
Number one, mimi kitu naambianga watu, the moment una grow yourself, grow your social media. Nowadays hakuna msee anafanya biashara bila kuinvolve social media. Unaona? Like ukiona hata venye mimi nimefaa. Most of clothes yenye mimi nafaa ni wale watu unajua msee amepost kwa social media. Unaona? Unasikia msee anakwambia kuna mahali fulani hapa LD, umeona kwa simu anafanya advert. Na unaona vitu anafanya ni vitu quality. Unaenda kufanya hapo, unaenda kupromote hapo. So most of the time hawa wanabiashara wanakujanga kwa msee kukuambia utusaidie kufanya biashara sababu ya platform yako. Hawezi kuja sasa kwa msee mwenye hana platform kwanza. Unaona? Number two ni ile nilisema ujiheshimu. Like if you are, kama we ni msee ujielewi, like unalewa all the time, watu wanakupata kama tu umelipuka. Unaona? Msee hawezi kubali umfanyie advert juu ataona utachoma hiyo kampuni. Juu huwezi kubali mlevi, mtu mwenye amelewa kabisa, ile unaona huyu msee hawezi kuwa mtu akiona, unajua sasa hii ukifanyia mtu advert, wanakuona kama hiyo wewe ni hiyo commodity ama ni product kama ni nini.
Hawezi.
So wanachukulia mpaka wakikupata, like mimi ile kampuni nafanya, watu wanakupata wanakuita hata na jina hiyo kampuni. Yes. So unapata msee anakuita na hiyo jina ya kampuni. Imagine now the piki ya mtu ni mtu mwenye ajielewi, ni msee yani sisemi kulewa ni mbaya, lakini kuna ile kulewa ile ukienda mahali watu wanakutambua, "Ah, huyu ni boys fulani."
Naam, MC Festoo, miaka 5 ama 3 ambayo iko mbele, unajiona wapi wewe kama content creator pamoja na MC?
Yes. Mimi kwanza naambianga fans wangu mimi ni content creator bila content. Like mimi when mi naenda na wave. So wave mzuri ikikuja mi nakuja na hiyo wave.
Unachukua nayo.
Yes, mi napita na wave yenye inakuja saa hiyo. Unaona? But there's something I'm planning, eh? I'll not announce now, but kuna kitu niko napanga. Yes, kwa social media yangu, I think mimi nimetumia social media yangu sana kusaidia wengine. Unaona? Maybe kwa kama umeona Elgeyo Marakwet mostly tunasaidianga watu wenyewe. Unapata msee ako na shida ya fees, tunaanza kufanya hapo. Msee ako na shida, maybe ni mgonjwa, anataka support. So mimi huwa natumia social media yangu kusaidia watu wengine.
So unadhani kwamba imefika wakati pia na wewe ujisaidie?
Sasa hata mpaka venye nimefika, imefika sasa wakati mimi pia hao walipe. Yes.
Na niweze kusema kwamba what's your take ndani ya social media? Social media inalipa ama vipi?
Social media inalipa. Kwanza inalipa. In fact, watu wengi wameniuliza hiyo question. Social media inalipa? Yes, it pays. Number one, itakulipa sababu ya kupata makampuni, endorsements. Number two, itakulipa. Umesikia Facebook itaanza kulipa from next 2 months time.
Kutoka May.
2 months time Facebook inaanza kulipa. Okay, though people are taking it kwamba ni easy, it's not an easy thing people the way they are thinking. Social media platforms zingine kama TikTok, Facebook, YouTube,
X.
Zote zinalipa. As long as unajua kitu unaenda kufanya huko. Unaenda kuuza kitu yenye ni sellable huko. Yes.
Mwisho kabisa unaweza waambiaje watazamaji pamoja na kila mtu ambaye anakutizama ndani ya K2 tukimalizia?
Mimi huwa napendanga kitu moja. Slogan yangu ni mambo vipi. Mimi napendanga msee mwenye anajituma. The moment ukianza leo kitu, make sure unaenda mpaka kamba. Ukianza kitu watu watasema, huyu jamaa kuna kitu anafanya. Huyu jamaa kuna venye anaenda. Now, wewe uliwaita mkutano ndio uanze ama ulianza peke yako? That is the question unafaa kujianza. Jitume mwenyewe, understand yourself, then kila kitu itakuwa sawa.
Na mtazamaji ndani ya K2 TV, ni mahojiano tu ambayo tumekuwa naye MC Festoo siku ya leo ndani ya kaunti ya Uasin Gishu, kaunti 027, ambaye tumeweza tu kupata historia yake hapo akitueleza kwamba ametoka mbali na atakuwa anaenda mbali. Hivyo basi utakuwa usikose ku like mahala pale, utakuwa una comment na pia zaidi ya yote utakuwa una share na kilicho kikubwa zaidi utakuwa unaniambia kwamba nimwangazie nani siku za usoni. Lakini kutoka kwangu siku ya leo hadi wakati mwingine, jina langu ni Kasisi wa Michezo.